Blame the one party because all the party wanasema maneno chafu. Umeona?
Weka mtu pale amekuweka.
Kapunya atoe mapua kwa issue za watu period. Yeye ndiye analaani yule ati sijui akimwekea pete atakufa.
Let me tell you, JB, JB, once we are on this app, utaongelelewa.
Mali safi. Kapunyeni Mungu. Yeye hatakufa.
You know you have to agree.
Kila mtu atakufa.
Weka mtu pale amekuweka.
Ati nimekulaani mara anakuja kupiga kuma.
Wewe ni kesho.
Hata ancestors wamechoka. Kila siku yeye ndiye anajifanya, yeye ndiye analaani, yeye ndiye anabariki. Mbona hatuoni baraka pande yake? Mbona yeye amebarikiwa na anaenda kwa shelter? Mbona anabarikiwa na hana meno kwa mdomo? Anafaa kualisha hata dentures. Aheshimu uadui. Period. Rachel alimwambia asimtaje, yeye pia atamtaja.
JB, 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 I think you are talking out of enemy vile umekuwa enemy na Diana Rose, but truly speaking those people need to have peace.
No. Diana Rose is too much. Hata uoni kwa kesi ya nani ya Big Daddy venye ameingililia, anataka Big Daddy
Kusema kweli.
Mali safi, wacha nikuambie, I will, I will never advocate for anybody to have peace with Diana Rose.
aripotiwe. She's too much. She has opinion on everyone.
Mimi wacha kama I will never advocate for anyone to have peace with Diana Rose.
She's too much.
Diana Rose is toxic, is a useless human being.
Watu wa US wako better wanapata citizenship, yeye ako busy TikTok.
Siwezi taka mtu have peace na Diana Rose, siwezi.
Kushtaki watu kufanya nini? She's too much.
Umejua, wacha nikwambie.
Halalali mpaka anakura macho kwa sababu ya issues za watu.
Wait, when kuchara sana iko kwa hii app.
Malisafi, wacha nikwambie kitu brother yangu.
Umeona?
Mbona Diana alikuwa na analyze boyfriend wa Rachel hata kama ni mzee ni wa Rachel. Diana utambua na nani? Rachel hata Rachel ilikuwa na muhusu aje analyze
Inamuhusu aje? Inamuhusu aje?
Wait,
mwenye
Inamuhusu aje?
ngoja, Nyakwar, Nyakwar,
anatomba Rachel. Rachel hata akitombwa na mwenye anabeba bakora. Inahusu Diana na nini?
Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar.
Eh?
Yule mwanaume amemfanyia nini?
Najua wea kwa
Anamchamba.
Huyo mwanaume alikosea Diana Rose.
mtu wait,
Malisafi, angalia mahali maneno ilitoka.
Mwanaume alikosea Diana Rose ni nini?
Diana alikuwa na analyze mwenye anadinya Rachel.
wait, Nyakwar, wait, ngojeni.
Kila mwanamke ana boundaries.
Mimi Diana Rose alianza kwa bwana ya Rachel, Diana Rose was not the first.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukikubali kutumika hainanga shortcut.
TikTok unaweza mimi wacha nikwambie. Niliwarn Mukamba na Chichi wakiwa kwangu. Nikamwambia saa hii kila mtu atakuja kwenu. Be careful who to control you. Umeona ile Kamambo? Huyu Kamambo ninaona it was better. For sure. Because Kamambo alikuwa anapea wase cloud na waoni mpaka Mkamba
Hiyo kelele na drama, you know?
Mkamba amecut off rafiki yake amekaa nao for 6 years. Tuse Mkamba, rudi kwa M-Kopa, bora ni statement simu yako mimi najua ni ya M-Kopa. Kwa ulikuwa niliona. Simu yako zilifungwa nikiwa na wewe kwa live na M-Kopa. Rudi kwa the end unaandika statement, enda kwa M-Kopa upewe simu. Waje upusi. Na kuna watu you have to call. Nani ako nyuma yako Moni?
Olutumelo.
Uko kwa club?
Eh.
Olundu iko huko Mabeli, ukitaka kwenda hao naenda uone. Wewe nafikiri ni big deal ukijuza Olundu mama wa.
Lakini wewe nimekuuliza nani kwa nyuma yako bro?
Mama ni Homa Bay, ukila zile nolunde.
Nimekuuliza nani kwa nyuma yako?
Mama ni Homa Bay, ukila zile nolunde ndio neno lunde.
Na nimekuuliza nani kwa nyuma yako?
Olundu mama ni mangoka.
Focus.
Na nimekuuliza nani yako nyuma yako na niambie Olundu mama.
Focus, Olundumeri, focus, Omera focus. Focus na chai.
Ukitaka kuona Olundu mama wa, enda uangalie huko.
Haya tuendelee. We Malisafi, nimesikia ukiambia nani ati anasema ati God ati he has come from far na kuku. Jana nilisikia hiyo video Janabi, nilicheka sana. Uliambia Janabi aje?
Hebu nikuulize. Mtu amenunua nyama quarter ile paja mbili kwa supermarket. Paja mbili haikosi 8.
Sijaicheka hivyo.
Paja mbili kwa supermarket ni sijui 120, sijui 110.
Jana nilicheka.
Amekaranga na tomato. Alafu anasema anaimba hii song. Mahali nimetoka na mahali nimefika. Kwa uwezo umetoka wapi na bado unalipua nyuma na mwanamke?
Jana nilicheka. Sijacheka nikiwa kwa safari hivyo. Nilicheka my friend. Hey, hiyo naye nilicheka.
Tunasema mtu amepika kuku Imagine anaona ni kupiga kuku ni achievement.
Sijaicheka hivyo. Lakini Malisafi, wacha nikwambie kitu moja.
Eh?
Do you know why nakupendanga? Malisafi awekangi grudge. Bas, how God baby is coming up. Hii imeenda. Malisafi awekangi grudge. Then Malisafi anakuanga funny sana.
Oh God, baby, my sister. The only person anajua kuma yake ni wakazi
Malisafi.
Na ndio hii.
kwa TikTok.
Ndio maji tu.
Ona, Kolo, nimesikia hiyo swali. Nakwambia nimecheka hiyo video.
Mimi nilicheka hiyo video mpaka nikaweka favorite.
Video gani?
Nilicheka bwana.
Eh?
Hiyo video janabi.
Yawa.
Hiyo video nayo nilicheka. Ai.
Video gani?
Ati umenunua nyama kuota.
Nilicheka bana.
Nimeona comment ingine imesema si ametoka kwa senior. Gik moko be mit ga ya jowadu.
Mimi kusema ukweli, mtu amenunua kupaja mbili ya kuku kwa supermarket ni something like 220. Alafu anapiga akiweka ile song. Mahali nimefika na mahali nimetoka kwa uwezo wako. Unaenda nyumba unalipiwa. Umetoka wapi? Ukiwacha kulipiwa nyumba tunarudi huko mahali ulikuwa. That nonsense. Wacha nikwambie, ukitaka kuweka gospel mahali nimefika na mahali nimetoka, please make sure unalipa rent peke yako, make sure unajitegemea. Ndio uweke song kama hizo.
Mnacharaza brother ya Nyakuariawa.
Alafu ama everything you put your hand go work. Hiyo kama umeweka dream yako kwa mama, ukipata mama hiyo pesa weka hii. Everything you put your heart go work. You want to tell what talk.
Alisema yeye anakula kuku, wewe unapiga nduru kwa live.
Kuku gani?
Eti kuku yake inakuuma.
Mimi? Kwani sisi hatukuli kuku? Hebu acha nilete kitu nikae chini. Nimetoka kusimama tupige moshene.
Alisema kuku yake inakuuma. We, wacha Malisafi, nyamaza niongee kitu moja.
Guys, tap tap.
King Master, we ni mwanaume. Kushinda umeenda matanga unaanza kupost hema za matanga kwa TikTok. Ichalo ngamofuo. Ineno. King Master mature. Nobody is competing with you. Matanga sio kitu ya kucompete ati watu wa Kayole hawezi afford hii. Matanga sio kitu. Niliona King Master amepost video, amepost hema. Niko ameshika boma watu wakiwa kwa matanga na post TikTok. Kwani akili ilienda wapi? Akili iliendaga wapi?
Hebu nikuulize. Ile ni hema ya kupost. Sidi uliona hema ya kwa sister yangu?
Yawa.
Uliona hema ilikuwa kwa sister yangu? Hema mpaka imekuwa decorate.
Sasa
Anamaanisha Collins kwa kina Liza wako afford.
lakini kwa kila matanga iko yangu na wacha nikwambie.
Sasa
Cindy, wacha nikwambie. King Master is very very very, yeah, King Malisafi, wacha nikwambie.
lakini hii beef yenu itaisha kweli?
King Master podi wiyo top.
Eh.
Ina ngati mno miyo top mapodi primitive cha.
Eh.
Ati King Master hata shilingi moja kwa matanga hakutoa. Nilipigia ule ndugu yake ule interview ule siku. Lakini mtu anakuja kuanza kupost matanga TikTok koroma hapo jiko beti hema. Ni surely Malisafi. Wachupu wachomukuri.
Lakini aliweka caption gani?
Wacha ni si ni hebu soma hiyo caption ya nani?
Hebu acha niangalie.
Mi hata sifollow.
Wacha niangalie.
Makata na Malisafi chobo kama koro ngati koro bedo machua kidogo jameni. Kata wicho top manadi.
Let me check.
Ai! Ni mimi yani watu wanamon yeye ameshika boma mzima.
Mbona sioni? Hajaandika chochote.
King Master.
Oh, wait. Ngoja.
King Master makati wanzi bana. Makati wanzi yawa. Mpaka nika comment, soma comment yangu kwa hiyo video.
Si hajaandika.
Soma caption pale chini. Unaona hapo chini kitu kinaandikwa chini, si kwa screen, hapo chini. Makapu wa makapu.
Basi mimi niko na mwingine.
Ni hiyo video hiyo.
Le.
Si hiyo ya hema.
Chupangu la huko ndani.
Ngoja. Sini.
Makaprimi.
Sini.
Ingine.
Basi amedelete.
Oh, amedelete. Nilicomment hapo. Ni kama amedelete. Nilicomment, watu walicomment vibaya sana. Watu walimwambia mwanaume unaanza kupost mahema aje. Amedelete guys.
Amedelete.
Amedelete.
Si amedelete hayupo.
Ni kama amedelete. Amedelete. Watu walimwattack vibaya sana. Maliza, usipende tu ya top bro.
Ai, bia bana.
Mimi sitaki kuongea. Ati video bado iko. Sioni iko na moja, iko moja lakini hajaweka caption.
Kuna video ya hema tu. Mahema ameweka hema hapo alafu na caption.
Hii hajaweka caption si ni? Ngoja nikuonyeshe. Tunaongelea hii.
Aya, soma pale chini. Hiyo, soma hapo chini.
Ngoja. Chini hakuna caption.
Ah, basi guys, ameitoa.
Oh, backup. Wanasema backup. Ngoja niangalie.
Haya. Ya, wajua tu. Maka mimi hapana bana. Guys, nakuanga mjinga lakini sio to that extent. Nakuanga mjinga lakini sio to that extent.
Ngoja niangalie before. Ngoja niangalie before nianze kujaji.
Ah, ni ujinga. Si mimi nakwambia ni ujinga.
Watu wa Malisafi mnifollow. Nyakwar.
Asimwoni.
Nyakwar, ni nini mbaya na we leo? Mbona uongei?
Jana aliongea ka faint bana. Unataka faint hapo saa hii.
Nimeona hiyo video by the way.
Yawa yawa. Lakini mimi nimesema Nyakwara aanze kulala. Alale leo, kesho ako online, alale hivyo aende live intervals. Unajua umri pia ina yawa, yawa.
Kolo.
We, sasa umeweza
Anianya.
Kolo niwache ni
kuchokoza Nyakwar. By the way,
Anianya ka.
Kolo
Collins
Anianya.
adwaro ni Malisafi, hebu tulia kidogo.
anachokoza Nyakwar.
Kolo, unajua wakati nilisikia unaniletea mwanaume nitombe nilikuwa na nyege sana.
Eh.
So to dichuo maniketo na parcel mawuoyo ga ni zu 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 wang'oth cha. En kanya ang'oth awinjo ka thera chwero mo.
Ganda huru kiti. Yani TikTok ni hata amwezi filter watu jamani. Yote tena yote mnana.
Koko thera chwero mo nikech nitiere dichuo mana iro ma dhoge pek. To ma dhoge pek no nitie ni mikelo naga ang'ote. Nitie kaka kobota winjo ka pek agombo ng'otho ng'ato.
Anyway.
To in ema kaka iwacho ni deliver na.
Ale, Nyakwar nakula, wacha nikule kwanza.
To in kaka nyathiwa niyie ni deliver na mzigo mondo ang'othi.
En per marukum.
Inyalo kele karang'o agombo ng'othe. Agombo ng'othe.
Hakuna.
I made it guys. I think I made it video.
Amedelete.
Watu hawako mbembeleza.
Sini mbona hukwenda matanga?
Ya nani?
Si King Masa alikuwa na matanga.
Ni nani alikufa acha tujui.
Ah, niende matanga kwani mi ni relative yake?
Eh. Si mulikuwa marafiki?
Kitambo.
Ha?
Ilikuwa kitambo, si waliwachana.
Waliachana. Sini sahii ako na Umier.
Usikae Cobra. Aki Malisafi unakuwa mjinga.
Sahii ako na Umier. Sahii ameacha Kobla.
Malisafi. Hey.
Eh?
Ah, wewe naye ni mdaku mazee. Nafikiraga mimi ni mdaku. Eh, Malisafi ni mdaku bwana. Hey. Ai. Kama kuna mtu mdaku TikTok Kenya ni Malisafi. Eh, Malisafi ni mdaku bwana. Ai, Malisafi ni mdaku.
Eh? Eh? Na hebu nikuulize nani Komodi. Janabi is not okay.
Ameachwa.
Alafu umeona ule demu wake ameshinda na Sen Kennedy kwa nyumba kila siku.
Na by the way ni sio kwa baya, mimi siongelangi.
Na ile
Huyo dem anaishi na Senu. Senu anaishi kwake ama what is happening?
ama na ile nyege ya masjuu.
Si nilikuambia dem ako na mzungu. Ah,
Yeah?
Janabi aliniambia anakauka, anaweka mate kubwa kwa kinembe akidinywa.
Ukiona mwanamke anaweka mate kwa kuma kidinywa ni mtamu. Hakwangi mtaro.
Ah, ah,
Yeah.
Ah, bongo.
Mwanamke yoyote anatombwa na amekauka kuma ujue ni mtamu.
ah.
Uliza wanaume wako hivi.
Janabi aliniambia nani anakauka kuma anaweka.
Ndio kwa maana huo demu ni mtamu, ndio kwa maana Janabi anaweza weka mate. Omit.
Ni mama ndiye alikuwa anaweka mate na kila
Haya, huyo mama anaweka mate because kumake ni tamu. Ako dry.
Yeah, yeah.
Janabi si alikuwa ananiambia, Janabi alikuwa ananiambia eh,
Wacha nikwambie mali safi, mwanamke ukitaka kukua dry kikuma unapotezanga akili kwa mboro. Akili ni mboro ni akili.
ah,
Ukiona unatomba bibi, no, Kolo, acha nikwambie, ukiona unatomba bibi na toi mafuta inamaanisha kupendi na kila iko kwako.
Lakini Nyakwara anajua Mnyandusi. Sasa hiyo mate alikuwa anaweka inamaanisha.
Sina jana, wait, Collins.
Kutombana ni akili ya mtu.
Sasa okay, hiyo mate inamaanisha nini?
Nyakwar, ngoja nikwambie hiyo nani Omondi tulikuwa tumehost huyo bebu wake Janabi na mimi. Ndio Janabi akaanza kuniambia Kijaluo mpaka amesema tunamchesengenya. Janabi alikuwa ananiambia, nilimwambia how was it? Ameniambia ako sawa lakini anakauka mpaka aweke awe thuono lau. Aweke lau.
Kuweka hiyo mali safi inamaanisha akili yake haiko kwa Janabi, kama ni kweli kenye unasema. Mwanamke akiwa na
Janabi aliniambia
Oh. Oh, nimeelewa.
aya, narudia tena Kolo, unanielewa? Mwanamke kama kufeel anakuanga dry.
Nimeelewa sasa. Nimemuelewa guys, nimeelewa kitu inamaanisha.
Kuna mwanamke, wacha nikwambie mali safi, kuna mwanamke utashika matiti hivi atoe mafuta kwa kuma, na kuna mwanamke nyamaza, kuna mwanamke
Kama mimi Nyakwar.
Kwa hivyo haweti.
utadara anakuangalia tu hivi ako dry, kumaanisha akili ya ule mwanamke haiko kwa ile mboro, ndio kwa maana hizi kuwa wet.
Oh. Haweti, si ndio? Haweti. Nyakwar, kwa hivyo ni kusema haweti, si ndio?
Ya Janabi aliniambia anaweka mate mingi sana.
Ya huwezi wet kwa mtu mwenye upendi.
Oh, sasa nimeelewa.
Yeah.
Oh, it makes a lot of sense.
Mimi naona wetia umwari, hujui na wet mara mbili.
So Janabi aliniambia ana dry haraka. Cindy, Cindy, hebu nikuulize. Cindy, Cindy,
Cindy, kama wewe uliwetia mali safi, wewe utakosa kuwetia nani?
Cindy, Cindy.
Kwani
Cindy wewe wakati
Kama mali safi ni amani wet ne mwenye
Mali safi ako na pesa, aishi Kayole.
lakini alikutomba ukamwetia, kumaanisha mali ulifeel mali safi,
Kwa nini simuwetia? Ako na CX5. Mwanaume ako na gari utamuwetia bwana.
lakini kitambo ndiye alikutomba, sahii mali safi hawezi.
Bora alinitomba Nyakwar.
Ngoja. Nini yani
wacha niwaambie.
Lakini mali safi akikutomba, si uliweti kwa mali safi?
Nyakwar, ni Nyakwar. Nyakwar. Nyakwar, yani umesema Cindy aliwetia mali safi.
Eh,
Mali safi ndiye aliniwetia. Ah, mimi
alafu
Ne,
sikumuwetia.
Ah, hii imeenda guys.
nikuulize Cindy. Imeshakuwa Janabi ana complain ati yule demu wake ni dry anaweka mate. We Janabi anakuwa anakuwet.
Mi hakuna siku Janabi ameweka mate kwa
Cindy.
Ni kweli Malisafi alikuwa anakuwetea.
kuma yangu hata na
Lakini na wewe mali safi unauliza Cindy swali gani? Cindy kuma yake na meza hadi television na atasikiaje kuma?
Nyakwar ushainitomba, ushainitomba.
Kanyaga!
Pole Cindy,
Kanyaga!
Nyakwar
Kanyaga Nyakwar.
pole pole
ushainitomba.
Kanyaga! Kanyaga eh.
pole Cindy, ni example
Kuma inaweza meza television lakini inaweza kuwa dry pia.
Oh, umesema
example. Pole
Usini example.
umepili inameza television.
pole pole, sawa, pole Cindy, pole.
Nyakwar ukitaka tukanyagane.
Nyon mute, nyon mute Nyakwar, nyon mute.
Cindy nikuulize. Cindy, wewe hata kama hujawet unasikiaga uchungu kweli?
Nasikianga uchungu si we nilikulilia mali safi. Si ulikuwa unanitomba nikilia.
Yaani Malisafi mwa tomba Cindy.
Nini?
Eh, ni ukweli.
Eh, Cindy
Hey! Malisafi
Alinitomba.
adanganyangi do mali safi nong'oto Cindy.
alitomba Cindy.
Mali safi ndio mtu wa kwanza
Adie.
Eh, Cindy ok riambo ga
kunitomba TikTok.
Hey!
mali safi dong nong'ote Nyasaye achiel ma epoge.
Ewe gimita moe mari.
The first man to touch me on TikTok was Malisafi.
Ni mali safi nong'ote, Cindy haizi danganya.
Malisafi alitomba na pesa Cindy ndio danganyi kwa mkono mtomba.
Mko na wao kwa hii TikTok. Eh?
Collins mimi neno mali safi yanyi ni mali safi ni malaya noseng'oto Cindy.
Collins unasema wait, Nyakwar, Collins unasema aje? Wait, Nyakwar, Collins unasema
Yaani nikuulize, ulitoa na umejua
Uliwahi tomba Cindy anakuuliza hivyo.
Collins, si better Cindy kuliko the best TV.
Cindy adanganyangi. Oh, kwa hivyo ulitomba Cindy.
Eh?
Kwa hivyo ulitomba Cindy.
Better.
Yes or no?
Eh?
Yes or no? Ulitomba Cindy.
Wajaluo wamekutana. Ati beta nani?
Hey. Hey,
Better Cindy kuliko the best TV.
wacha nikwambie kama ulitomba Cindy mazee. Hey, nimekuogopa.
Si we na ulikuwa unataka ninunue mboro yako unitombe.
Eh?
Huyu huyu Ehe.
Na 10,000.
Uko wait, Cindy hebu nipe maneno.
Alikuwa ananiguza kuma akini drive na ile gari yangu ya Vitz.
Eh. Eh.
Tukitoka tao sijui tulitoka wapi. Then tukaingia kwa nyumba.
Aliweka mkono ndani ama aliweka tena nje?
Wewe, mkono gani?
Aliweka na nje kwa siruaru, tukaingia kwa nyumba.
Eh.
Nikamwambia
Uko lo.
akikolo niko honi. Aliwacha mpaka power bank kwangu.
Eh.
Akaanza kuniguza kuma.
So eh.
Kuma makikapu.
Eh.
Kuma makikapu.
Okay,
Ai.
Collins wewe ni mjinga wallahi.
Comeback ni moto. Comeback ni moto hapa manze. Hapa comeback ni moto sana.
Jakwa. Nilikuwa nataka kuuliza ni alinisupport juzi, wacha ninyamaze. Kuna kitu nilikuwa nataka
Ah, alikusupport lakini uliza tu mimi. Hii ni TikTok, no problem. Uliza tu.
Nilikuwa nakutaka kuuliza
Unajua Cindy anaweza kukujibu kwa behalf yangu ama Collo, uliza tu usiogope. Sasa hakuna mtu anakuchukua wachache.
Nilikuwa Wacha niwache kunini kujiuliza wewe.
Alikusupport, najua mwenye alikusupport lakini uliza tu.
Hebu sitaki kunini kuongea mbaya. Alinisupport juzi.
Wacha ninunue bundles.
Sawa basi kama.
Kwani una wifi? Wifi yako imekatwa?
Siko kwa nyumba, si unaenda home.
Sawa, confirm.
Oh.
Ndio naenda home.
Na unajua alikusupport na mtu mwingine, huwezi kuwa na mimi na kusupport. Unajua hivi?
Nimecheka haki.
Sawa.
Nimecheka yangu yote.
Si hata wewe peke yako. Hata nikiwa na mtu mwingine hawezi enda kwa opponent. Kumaanisha bado ananipenda hadi leo. Yeah.
Nani Omondi?
Uko
Chinedu alienda interview ya kuinvitiwa majuu.
Aha, kukaenda aje?
Aka rejectiwa, interview yake ikakuwa rejected kwa sababu aliambiwa the reason, aliambiwa bwana hana capable ya kumhost huko.
Ah.
Yeah. Aliambiwa, ngoja nikwambie Omondi, ukiinvitiwa lazima wachunguze unafanya kazi gani, are you willing ku host this person?
Correct.
Lazima.
Alafu ing'ani chuor Chinedu be chunde ni e simb kila ng'ato.
Yeah. Jennifer.
Kar chund kanyo.
Wedi gi Jennifer nawacho ni chunde aseneno nyako osenyongo nyaka ka watch konyongo kama.
Be serious?
Ala?
Yes. Koro chunde be nie simb koro chunde ni otimo ang'o momiyo Chinedu ok nyal dhi ng'ambo because of why na huyu ni bwanake. But chon siku hizi jamaa amekuwa mzuri.
Wameambiwa wacha nikwambie nani Nyakwar, nikiwa majuu na nimekuinvite. Do you know wanaangalia aje? Wanaangalia kama uko na financial stable, uko financial stable, I can host you.
Lakini bwana ya Chinedu ako na pesa.
Si Chinedu alituchochea hapa ako na Chinedu alituchochea hapa alinunua ma apartments.
Yes.
Kumbe ni BNBs.
Okay, Chinedu huwa ana advertise BNB, hiyo ni ukweli, but bwana yake ako na do.
Wacha nikwambie Nyakwar.
Niambie.
Kwani Chinedu analiaga nini kila siku?
Sijui, hebu ni update.
Mwanamke hawezi lia bure.
Kuna shida
Kuna shida.
gani?
Mwanamke hawezi lia bure. Mwanamke ako very comfortable, bwana yake ako na pesa, hawezi lia bure.
Mwanamke anaweza lia juu anataka mtoto, mwanamke anaweza lia akiomba Mungu ampe mtoto, mwanamke anaweza lia juu ya vitu mingi. Wewe unajua Chinedu analia nini?
So, anaweza lia juu ya mtoto.
Pengine anataka kuzaa.
Chinedu si hawezi zaa ama
Anaweza lia God ampe mtoto, sitawezi, anaweza zaa maybe, but analia Mungu ambariki na mtoto.
Bas, hapo kwa kusaa, hapo kwa kusaa.
Yeah.
Mbona unaongea kama uko na information?
Yo, najaribu kukwambia
Ako na information. Wewe uone venye anaongea.
sio information.
Ako na information.
Nakwambia sisi wanawake tunaweza vitu mingi. Maybe anaomba Mungu ambariki na mtoto na huo mwanaume, but sidhani kama anaweza lia juu ya njaa.
Lakini Nyakwar, mimi nasema kweli, mimi hii mambo ya hata kama tunachara sana, hii mambo ya kutusi mtu tasa, mimi I don't like it.
Ni mbaya sana venye Diana anatusi Rachel, hata mimi sijapenda.
Mimi naye I don't like it by the way.
Sijapenda hata mimi venye Diana anatusi
Umejua everything happen at the
Unaona mali safi? Mali safi, wacha nikwambie kitu moja ndugu yangu, sawa? Hii TikTok kama hutaki kutusiwa tasa, wachana watoto wa watu. Kiki yanyo kanyanya to kia kia kinywa.
But Collo, wacha nikwambie hakuna mali Rachel amewahi tukana mtu pia.
Aya ya Diana Rose nayo na Rachel, Diana Rose anakuanga personal na Rachel, hiyo nayo tunajua.
Personal. Very personal. Alafu hakuna mali Rachel amewahi tukana hata mtoto wa mtu.
Diana Rose akiani dwaro dichuo cha Diana Rose
Kuna.
Una Rose
Alafu Diana
chukua
nasikia, Diana Rose nasikia.
Rose chal ni osebudho kapok ong'othe, ako tu bitter na
Unajua alienda kupima kilo akavunja kilo.
Ora pere chwero ndo Ayo koth madiaba yaye.
Unaongea hivyo na Diana ni rafiki yako.
Wuod mina pod yaye. Wuod mina pod otieko.
Afadhali sisi we don't care. Madiama unaongelelea Diana hivyo.
Unaongelea Diana mgani?
Wuod mina pod yaye. Bwana be
Afadhali sisi we don't care. Unasengenya Diana mali safi.
Sijamdaka. Si Collins amenipush mazee. Mimi hata sijaleta kisoro.
Kolo hajakupush.
Na kwani Diana Rose ni takataka ya wapi?
So unaongelelea Diana.
Collins anaanza hiyo Diana Rose.
Kwani Diana Rose ni takataka ya kwenda wapi?
Sawa sawa, sasa basi nimemwacha. Sometimes Diana ni rafiki yangu, I'm just making fun. Mimi Diana anakuanga funny sana.
Diana Rose anatusi Rachel Mali safi.
Mimi nampenda.
Wacha nikwambie.
Eh?
Diana Rose design anatusi Rachel Otuoma TikTok ni mtu anapewa heshima.
Ya ni baya.
Wacha nikwambie Omondi.
Kolo naye hapo kwa Diana, hatutawahi pea Diana heshima bwana.
Omondi, I want to tell you something. Omondi. Omondi goja, Omondi goja. Do you know?
Wacha nikwambie Kolo, Diana anaweza kuwa na hao watoto watano na tusi Rachel tasa, na God akamnyang'anya watoto wote na Rachel aweze akabarikiwa na Rachel kuwe na watoto na Diana.
Nyakwar, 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 nyakwar ngoja.
Hapana, nakwambia Malisafi, wewe una experience. God anaweza kukunyang'anya watoto wako wote na utasa akaweza akambariki.
Nyakwar ngoja.
Unaongea nini wewe? Malisafi, unaweza kuwa umezaa watoto tano na God awaue yote hata by road accident.
Aya. Umejua nataka kuambia kitu nani?
Na huyu Rachel mwenye hana watoto, Mungu akambariki na wewe ubaki huna hata mtoto hata mmoja. Ni nini wewe Malisafi?
Ngoja. Ngoja, mimi niliambia Rachel to stop kujibu Diana Rose. Umejua ye Rachel pia ana wacha nikwambie.
Anamjibu juu ya hasira. Rachel, she is very very tired.
Wait.
Ne mali safi Diana Rose ametokana Rachel pia for long.
Uwezi, Rachel naye ako sawa.
Kwani Diana Rose ni
Huwezi mtusi kila siku na
Ngojeni,
chokora? Diana Rose ni
atakunyamazia.
ngojeni, ngojeni niwaambie.
chokora ya kwenda wapi? Diana Rose ni chokora ya wapi? Ha?
Mali safi, the last time ulihost Rachel hapa aliambia Diana wasitajane.
Ngoja,
So Diana anafaa kujipa shughuli
ngoja, ngojeni kidogo.
Kwani
ya Rachel. Nani Rachel aliweka very clear, usinitaje, sitakutaja.
Mimi wacha do you know mimi Omondi, wait. Ngojeni kidogo. Do you know mimi
Haya, watu wanasema Rachel ndiye alianza. Malisafi, tuambie Rachel alianza kivipi ndio tujue.
ngoja, wacha nikwambie.
Hapana, Diana ndiye alianalyze na
Hata mimi niliambiwa Rachel
Diana
mapenzi yake kwanza.
alianza.
ndiye alianza kuanalyze bwana yenye Rachel ako nayo
Yeye ndiye
Mtanyamaza
kwa
alianalyze na
Hata
mdomo.
msee, mkanyage maumbwa
mapenzi yake.
mimi
Tutasimama na
nyinyi.
Na
niliuliza.
Rachel, Malisafi tulia bwana.
kuchunga nani anatomba nani kwa TikTok.
Ngoja, ngojeni, truth be told. Mimi nilijaribu ku bring peace between Rachel and Diana Rose.
Yeah.
Diana was willing to listen to Rachel. Rachel alisema mpaka akufe hata usaisamea Diana Rose.
Hataki.
Na sasa
Because inamuuma
Na
nikuulize, niko
wakati Otuoma alikuwa
akamwambia hata mtaachana
na swali,
hai.
yeye.
Unajua vitu Diana aliongea about Otuoma?
Eh?
niko na swali,
Unajua?
Ngoja.
Diana heshimu
Unajua wewe?
niko na swali.
adui.
Wait.
Hata mimi siwezi forgive.
Kapunya anafaa kuheshimu adui.
Siwezi forgive kama mimi Rachel.
Sasa Wait, Sasa Rachel aliongelea Diana Rose vibaya.
Diana ndiye alianza.
Mali safi ana wewe una simp kwa Diana Rose.
Hapana, Diana alianza.
Diana ndiye alianza
Diana should respect enemy.
Tunakujua una simp kwa Diana Rose mali safi, tunakujua sana.
Malisafi. Munaogopa Diana because of why?
Kapunya anafaa respect enmity.
Ana simp kwa Diana Rose,
The enemy.
Diana hatutakubali venye anatusi mtoto wetu kutoka Luoland.
anaogopa Rose. Yawa.
Hey.
Alisema alimwambiaga ache Otuoma aende atoroke aende amwachanishe hapo.
No matter what,
Na Rachel
Yes.
Malisafi, no matter you have kids, usiwahi ambia mwenzako ni tasa zae hata panya.
amekari a lot. We.
Mungu anaweza unakumbuka ule mzazi alikuwa na watoto watano, wakapata wote road accident na watakufa wote kwa barabara.
Wacha ni Nyakwar, Nyakwar,
Unakumbuka
Wakakufa wote, si hata
Nyakwar,
hiyo story?
wenye wametoka US juzi
Nyakwar, Nyakwar,
Wachaneni na wenye wajazaa
God.
Nyakwar,
bwana.
Kuna hawa
Yes.
Nyakwar. Hebu ngoja Diana Rose, nani JB?
wametoka US juzi, watoto wote wamekufa. Parents survive.
JB ngoja kidogo. JB, JB. Mimi I was wanted peace between Diana Rose and Rachel Otuoma. I bring them together kusema kweli.
Right?
Diana Rose was willing to listen to nani to solve the issue. I don't know, sijastand na Diana Rose wala Rachel. But the what chenye
Mali safi.
Love you, Evan.
nilisikia Rachel alisema when Diana Rose was willing wafanye nini, wa make peace.
Love you, babe. Evan, I love you.
Rachel alisema Diana Rose, wacha tu nimalize utaongea. Rachel amesema Diana Rose kumsamea maybe kifo. Umeona? Aya, when we come to kutusiana, remember Rachel told Diana Rose aende atoe bwana yake mali alichukua.
Respect hiyo uadui.
This is what started. Umoja nyinyi hamko kwa hizi vitu.
Wewe wacha kutupima hapa, wacha kuteta Diana.
Waacha kuanzia katikati.
Tulijua story yote. Tunajua story yote venye usikutetea Diana Rose hapa.
Wacha kuanzia katikati, wacha nikwambie na ni mali safi.
Enda utombe Diana Rose. Enda utombe Diana Rose. Wacha kutupima akili hapa.
Nipe mic kidogo.
Enda mtombe basi.
Omondi.
Lora
Omondi, nipatie
Tunajua story venye ilianza hapa.
lazima tusimame na Rachel.
mic kidogo niongee.
Thank you.
Usitupima hapa. Usitupime Diana Rose.
Wacha tukwambie Malisafi,
Enda
Omondi, nipatie mic
Kolo.
utombe Diana Rose.
kidogo.
Umesikia?
Kolo, mwambie venye story ilianza. Hatutetei Diana this time bwana.
Enda utombe Diana Rose. Wewe unafikiria tumesahau?
Hebu nyamaza.
Umefikiria tumesahau hii story yote?
Nyamaza.
Wewe usitupime
Omondi,
Diana should respect,
hapa.
Omondi, Omondi,
Kapunye should respect uadui.
Usitupime hapa, usitupime hapa.
Omondi,
Ako na opinion
Usitupime wewe, usitupime.
Omondi.
kwa maisha ya kila mtu.
We are trying to solve the issues.
Usitupime. You are solving what?
Please, wacha kuongea vibaya.
Ah, let us solve.
Nani amekwambia usolve?
Lakini sikia venye Kolo anakuambia pia wewe usikie side ya Rachel na Diana.
Nani amekwambia usolve? You are solving as a who? Nani amekwambia usolve?
I'm not supporting Diana Rose, but I'm trying to reason with you guys.
We bwana, we koma bwana. Diana Rose ametukana watu ngapi TikTok?
Mali safi, the last time kama kungekuwa na peace kwa platform yako ile ndio siku angesameana.
We koma.
Rachel akaiweka clear akasema hadi kifo. Na unajua hii enmity yao ijaanza juu ya matusi, ilianza time Otuoma ako hai.
Yes.
Hebu nikuulize, nataka kuuliza.
Diana alikuwa anamwambia umeolewa na chokora, muachanishe uende.
Nataka kuuliza nyinyi wote, si mlitusi Rachel?
Mali safi, sikiza kwanza.
Nani?
Wacha nikwambie
Huyu ana turn
Nani?
sawa.
right sahi hapa.
Tulitusi Recho
Wacha nikwambie.
Kwa nini Rachel? Kwa nini Rachel?
na hakuna wakati tushaitusi Recho ni tasa.
Kwa nini Rachel? Kwa nini Rachel
Wacha nikwambie.
We Rachel.
is cool with us?
Wacha nikwambie
Why is Rachel cool with us?
Tutatusi Recho na hakuna siku
Mali safi, wacha
Why is
tushaimuita tasa
nikwambie.
Rachel cool with us?
Malisafi bwana.
Haya.
Sawa. Mali safi, sikiza vizuri.
Enmity yao ilianza kama bwanake ako hai, akimwambia atoke ni maskini.
Diana Rose nakumbuka mpaka wakati Otuoma, hata after Otuoma amezikwa, Diana Rose alikuwa anapiga kuma.
Ako hai.
Utuone Diana Rose alikuwa anapiga kuma kwa kamera akikasa Rachel. Nakumbuka vizuri sana. Akipiga kuma akiamba ati anataka pesa zake. So mali safi iko hivi. Kama Diana Rose hawezi heshimu Rachel Otuoma, hakuna haja Rachel Otuoma kuheshimu Diana Rose.
Watu waheshimu wadui
Thank you.
Nija.
Collo. People should respect enmity.
Weka mtu pahali amekuweka. Kama mtu amekuweka below the belt, mweke ndani ya mfuko.
Yes. Achana na issue zake, hata akitomba kila mtu TikTok
Okay, Collins, Collins,
Okay?
ni kuma yake.
Collins, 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 do you think enough is enough?
Ati yeye ndiye analaani Rachel, ati atakufa akiolewa.
Mimi, do you know the reason why I was trying to make peace with those people? Because maneno wanasema is not good.
Kwani yeye ndiye ataishi milele?
Umeona? Now we can't blame the one party because all the party wanasema maneno chafu. Umeona?
Weka mtu pahali amekuweka.
Kapunya atoe mapua kwa issue za watu period. Yeye ndiye analaani yule ati sijui akimwekea pete atakufa.
Let me tell you, JB, JB, once we are on this app, utaongelelewa.
Mali safi. Kapunyeni Mungu. Yeye hatakufa.
You know you have to agree.
Kila mtu atakufa.
Weka mtu pahali amekuweka.
Ati nimekulaani mara anakuja kupiga kuma.
Wewe ni kesi.
Hata ancestors wamechoka. Kila siku yeye ndiye anajifanya yeye ndiye analaani, yeye ndiye anabariki. Mbona hatuoni baraka pande yake? Mbona yeye amebarikiwa na anaenda kwa shelter? Mbona anabarikiwa na hana meno kwa mdomo? Anafaa kualisha hata dentures. Aheshimu uadui. Period. Rachel alimwambia asimtaje, yeye pia atamtaja.
JB, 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 I think you are talking out of enemy, vile umekuwa enemy na Diana Rose, but truly speaking, those people need to have peace.
No. Diana Rose is too much. Hata uoni kwa kesi ya nani ya Big Daddy venye ameingililia, anataka Big Daddy
Kusema kweli.
Mali safi, wacha nikuambie, I will never advocate for anybody to have peace with Diana Rose.
aripotiwe. She's too much. She has opinion on everyone.
Mimi wacha kama I will never advocate for anyone to have peace with Diana Rose.
She's too much.
Diana Rose is toxic, is a useless human being.
Watu wa US wako better wanapata citizenship, yeye ako busy TikTok.
Siwezi taka mtu have peace na Diana Rose, siwezi.
Kushtaki watu kufanya nini? She's too much.
Ah. Umejua, wacha nikwambie.
Halalali mpaka anafura macho kwa sababu ya issue za watu.
Wait, when kucharasana iko kwa hii app.
Malisafi, wacha nikwambie kitu brother yangu.
Umeona?
Mbona Diana alikuwa ana analyze boyfriend wa Rachel hata kama ni mzee ni wa Rachel. Diana utambua na nani? Rachel hata Rachel ilikuwa na musu aje analyze
Inamhusu aje? Inamhusu aje?
Wait,
mwenye
Inamhusu aje?
ngoja, Nyakwar, Nyakwar,
anatomba Rachel. Rachel hata akitombwa na mwenye anabeba bakora. Inahusu Diana na nini?
Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar.
Eh?
Yule mwanaume amemfanyia nini?
Ajua where kwa mtu
Anamchamba.
Huyo mwanaume alikosea Diana Rose.
wait,
Malisafi, angalia mahali maneno ilitoka.
Mwanaume alikosea Diana Rose nini?
Diana alikuwa na analyze mwenye anadinya Rachel.
wait, Nyakwar, wait, ngojeni.
Kila mwanamke ana boundaries.
Mimi Diana Rose alianza kwa bwana ya Rachel, Diana Rose was not the first person to analyze.
Ni nani?
Why you are pay, una point Diana Rose peke yake?
Ni kweli,
Ni mgani?
ni kweli, lakini yeye ndiye alianza Rachel.
Diana Rose hakuwa ya kwanza kuanalyze bwana ya Rachel.
But ni yeye
Angestay
But mimi
this
away kutoka kwa issue ya Rachel.
anyway,
time ni Diana alianza na Rachel, sio Rachel kwanza Diana.
Yeye ndiye alimwanza, angestay away.
mimi what I want, mimi niliongea na Diana Rose, nikamwambia Diana Rose, vile mnatusiana kwa hii app is not healthy. I want to bring Rachel here. Can you guys come and solve this issue? Hata kama na waliachana, walisema watasameana na waliwachana wakiagree hawatacharazana. Umeona? So I don't know why when I go to TikTok and nikasema vitu wanasema it's not healthy mazee. Umejua JB, sisi Wajaluo, sisi kama Luo.
Wasitajane, waliachana wakiambiana wasitajane.
Eh.
Do you know Diana criticizes everything negatively? There is nothing good yeye kwa macho yake. Kila kitu, mara hujasoma, mara hujafanya nini. Diana Rose huita mpaka watu wenye wamesoma hawajasoma. Kwani hujaona trend yake? She's ever negative.
So JB nikuulize.
She can never congratulate anyone.
JB nikuulize wewe hata kama umesoma na ulifail driving school seven times. Si mbona sifikiri hujasoma we JB?
Mbona unatoa mara mbili?
Seven times.
Mbona unatoa mara mbili? Na wacha nikuulize Mali Safi, jana ni wapi tulikohostiana na wewe? Kichwa yako inakuwaga mzuri. Hebu fanya hivi. Jana tu, unajua nimekusikia ukisema jana nilikuco-host, sijui nikakwambia nini juu ya takataka gani. Jana ni saa ngapi nilicheza game mimi jana?
Wait. JB, juzi haukuniambia, si ni wewe maybe nimesahau.
Nilicheza game na wewe saa ngapi?
Au kuniambia ati Big Daddy kwa anatomba pesa akaweka mboro yake kwa mkundu ya pesa. Sio wewe.
Guy.
Haikuwa guys, haikuwa yeye.
Mali Safi, I think you are a very sick person. Do I even care hata akiweka kwa masikio ama kwa mapua? Do I care? Do I care? Mboro ya Big Daddy ni yenye hata nikikufa siwezi taka iniguze inikaribie. So kama inaingia mahali inaingia, mimi na care aje?
Guys, ilikuwa nani tulikuwa tunapiga nayo story hapa?
Mimi naweza amka nikiona mboro ya Big Daddy ikiwa ni kwa coffin. Naweza amka. Guy we. Mimi nilikunini saa ngapi?
Hebu acha nikumbuke.
Nilikokupa hope saa ngapi?
Hebu acha nikumbuke.
Ati hebu acha nikumbuke. Wewe mdomo bagi unapendaga kugonganisha watu sana. Eish.
Wait. Guys, juzi
I don't care hata ikiwekwa kwa mapua.
Nyakwar. Kuna mtu aliniambia, but I think ni JB. Aliniambia Big Daddy alikuwa anatomba pesa akiwa walevi. Akasahau akaweka mboro yake kwa mkundu ya pesa.
Kai. Sasa hiyo nitajuaje hata?
Ama ilikuwa nani jameni? Ilikuwa nikosa. Si ni JB ndiye aliniambia sasa yeye anaruka.
Wewe sema tumeamua kuchereza.
Eh?
Wewe sema tumeamua kuchereza watu, niondoe hapo, toa jina langu kwa mdomo. Me I don't care.
Guys, wacha Omondi.
Hata ikiingizwa kwa mkundu, ikiingizwa watu, none of my business.
Omondi, hii TikTok siku hizi mkicharaza watu be careful, watu watarukana kwa hii app.
Bora wakumbuke kumeza madawa kwa masaa yenye.
Anyway, mimi mimi napenda vita.
So maybe aliota exactly, watu wangu wanasema maybe uliota.
Mimi napendaga vita guys, lakini nataka kusema ukweli. Mimi ikifika mahali Diana Rose wamepigana na Rachel, mimi I normally look for peace. Tafadhalini. So Omondi, wewe najua wewe ni enemy wa Diana Rose.
There will never be peace.
JB wewe ni enemy ya Diana Rose. Na nyinyi wote Omondi, JB, Nyakwar, mitusi Rachel yote.
There will never be peace.
Mimi I'm the only person sijatusi Rachel.
Mali safi, mali safi, wacha nikuambie ndugu yangu, sawa? Umejua wewe unalambanga mkundu dana.
Jinga nani Purity huu nani Mali Safi ni ujinga ako nayo.
Ah, tulia. Wewe mali safi, wewe huwa unalamba mkundu ya Diana Rose na si wote tunajua. Sawa?
Na Diana anamuitaga Duanzi kila siku.
Now, what you should do, mali safi, is it is high time. Huwezi niambie mtu aniite tasa ni make peace na yeye. Unajua mali safi, wewe unakuanga primitive, huwezi elewa vitu kama hizi. Mtu hawezi niita tasa.
Kwani hebu nikuulize Colin, mimi nilipata D minus, nitakosa kwaje kuwa advance?
Omondi umeenda mbali, si story ya tasa.
Eh?
Ati hebu toka uachanishe Otuoma hapo, ako na watu wake. Alianza kumadvise Otuoma akiwa hai. When Rachel needed a shoulder to lean on, nani alikuwa busy anamwambia mwache, mwache, enda, enda tafuta mwanaume mwingine.
Hata wewe JB ulikuwa busy unatusi Rachel ile wakati.
Huyo ni maskini. Sikuwa itusi Rachel, uliza Rachel, si unaweza hebu ulete Rachel siku moja hapo juu na mimi uniko host. Do you know Rachel, mimi hata hatujai blockiana na yeye kwa WhatsApp. Mali Safi, unajua very well that me and Rachel we used to talk. Hata watu wengi hawako wanajua. There is a day hata alinipigianga kama analia kabla Otuoma pass na ulikuwa kwa nyumba yake.
Kamau, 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 hebu nikuulize Kamau.
Kwa video ulikuwa huko. Mi Rachel hata hajai ni block kwa WhatsApp.
Kamau,
Sijai mtusi hivyo personal.
Kamau, nikuulize. Kamau, do you think imefika mahali those guys have to solve hii nini issue?
Huyu ni nani? Oh,
Hata kama wataki wachache kucharazana because vile wanacharazana ni chafu sana by the way, kusema ukweli.
ni chafu, ni chafu.
Wewe mali safi fanya aje?
Ona sikia.
Kama wewe ni mtu ako na akili, enda kwanza uanze kwa Diana Rose.
Ambia Kapunya mind biashara yake na heshimu wadui period.
Enda kwa Blue enda uanze kublame Diana Rose.
Aheshimu wadui.
Enda uanze kublame Diana Rose. Acha kucheza karata hapa.
Haya. Guys, Collins nikuulize.
Imagine anajifanya hapa.
Collins, tuache na hiyo story.
Na
Tuto nataka kukuja na story nyingine. Eh? Collins na JB na Nyakwa. Do you think like is the best way kutafutia Nyako retirement benefit? Because amesema na quit TikTok.
Ne.
Sinasikia sinasikia tiklip Sinasikia tiklip imempatia
Kama hakusave pesa.
Nyaka ako hapa na
warning.
Kama hakusave pesa za ne, mwacha niongee haraka haraka, mimi sijui kuficha maneno.
nawe Nyaka ilitoka TikTok.
Kama Nyako hakusave pesa za TikTok aende alime miwa ushago.
Si Collins, tutufanye hivi.
Basi Kolo nasikia watu wa TikTok ndio wamempea warning.
Ametu entertain for long. Ame entertain for long. What about tukimtafutia hata the retirement benefit kidogo tu?
Retirement benefit kitu gani? Apeleke ujinga huko. Time wenzake walikuwa na save, yeye alikuwa ananyogesha pikipiki.
Mtu ananyaka akili service kwa platform ya nani Mali Safi yako very smart. Sasa hii anataka akili service anini atokelezee kwa platform yako.
Akisabu.
Siendi amekuja akili service. Okay, sijui venye naweza kuambia ndio uelewe kwa lugha ya nini ya kiwango yako ya masomo kichwa kubwa.
Hebu nikuulize Collins, hata wewe ulicall Okari tasa? Okari.
Mimi nilicall Okari tasa na rudio Okari tasa alitusi mtoto wangu. Ukiguza mtoto wangu aenda uzae, yeye ni tasa mara 100 ulundumini. Kuma ya mama yake. Yeah. Next.
Hata hiyo matusi yenye nani alikuwa anapeana ni venye siwezi yacheza hapa. Kuna beste yangu mwenye ataki hiyo story yako na ball. Ningekuchezea uone kama ni matusi mazuri hayo yenye alikuwa natusi Recho akimwambia sijui azae sijui nini, ati mbwa ya jirani ilizaa. Nonsense. Ilikuwa mbaya hiyo matusi, alafu amekaa na mtu hapo mwenye pia ana watoto, mpaka unashangaa, si best friend wake Mikebe ana watoto, lakini ako hapa anatusi Rachel, anamwambia hujazaa. Dalili ya kutombwa ni kuzaa, utombwangi sijui ni shiawa. Na sahii ako na best friend, unajua ni duanzi. Tuendelee. Mi sitombwangi, mi sifanyangi tabia mbaya.
Utombangwi. Utombangwi.
Nani kichwa yako si mzuri mali safi. Nimekwambia hata watu wakitombwata mapua na masikio, I do not give a fuck. I don't care. Okay? Sijali, hainihusu. Na hiyo jana yenye unasema sijui nilikukohosi, jana nilikuwa nauzia nani Nyangi mafuta kwa platform.
Nimeshakaa na wazee mpaka nimeweza kufikiria kama wao. Wacha niende nikalale. Tell me why nafikiria vitu za uzee sasa. Hii ni ujinga guys, good night. Anaul. Sasa umekaa na wazee tombwa utombwi tobagwi utoba utombe kiango umbwa. Umekaa na wazee. Nimekaa na wazee mpaka nimeboeka. Sikitu utombwi mtombe matombe matambi ametombwa ametombwa kia utombo kia oludumir mtu nini kaswende imetoa nywele yote kwa kichwa. Kaswende imetoa nywele yote kwa kichwa yake. Yeye anakuja hapa ati atobangu ya tombu ya tabangu oludumir. Bana kinya gol gari kukinyi mangich sawa? Ukinyi mangich kabisa. Very early in the morning. Kia tombangu kia tombu kia fanyi nini? Kuma ya mama yake. Umundi the goat, yes. Mimi sikupagi chokora. Si mnanijua?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.